Sisi jeshi la polisi tutashirikiana na nyinyi. Yaani tushirikiane kabisa kabisa.
Akizungumza katika kikao cha pamoja kilichowakutanisha baadhi ya waganga mkoani hapa, Kamanda wa Jeshi la Polisi Mkoa wa Njombe Hamisi Issa amesema kuwa mkoa wa Njombe umekuwa ukikumbwa na mauaji yanayotokana na uwepo wa imani za kishirikina zinazohusisha ramli chonganishi.
Mkoa wa Njombe umekuwa una makosa mengi haya ya mauaji. Kumbe kuna vikwazo vinavyotokea. Hao viongozi ambao wako namna hiyo, watu wanaoshughulika na mambo ya siasa wakae mguu sawa, watu wanaoshughulika na mambo ya uongozi wakae mguu sawa. Kama kuna tatizo litakalotokea, ukihusishwa, hatutasita kuchukua sheria na sheria itafuata mkondo wake. Hatukubaliani na swala hilo. Ndugu zangu waganga wa tiba asili, hapa tunafanya majadiliano. Majadiliano, tujadiliane nini cha kufanya, na wala msio na hofu yoyote. Hapa katibu ametueleza, yani ni kahadisi unapenda kukasikiliza, lakini tuko kwenye hatua ya kukomesha hivyo vitu. Tuwe na ile utambuzi, yani tuwe tuna ile kutambua kosa kabla halijatendeka.
Titus Mabula ni katibu wa chama cha waganga mkoani Njombe.
Lakini pia elimu, tutumie elimu kupitia vyombo vya habari, makanisa na sisi wenyewe. RPC kazi kwamba sisi tuna nguvu, tunao ushawishi kwenye maeneo yetu ya kazi kwa sababu tunatembelewa na watu wengi. Tutumie nafasi zetu sasa kuieleza jamii.
Baadhi ya waganga akiwemo Dr. Sagasaga wamesema kuwa wimbi la kuingia kwa waganga kutoka mikoa mingine, hiyo ndiyo sababu inayosababisha kuongezeka kwa matukio ya mauaji mkoani hapa, huku akiahidi kuendeleza ushirikiano na jeshi la polisi mkoani Njombe.
Kwamba waganga wenyeji wawezekana asilimia nyingi hawahusiki, hata mimi naweza kubaliana sana. Yaani hawa ndio wanaondoka wanakuja Njombe ndio kwenye wagonjwa watibiwe. Mimi nina miaka zaidi ya 18 nimekuwa mganga, sijawahi kwenda mkoa wote kuweka bango mimi ni mganga.
Pia sisi sote tunaofika hapa kuja kupata elimu kwao tumekuwa ni maadui, na pia wameweka urafiki na uongozi ulioko huko vijijini tunakotoka. Inaonekana sisi kama tunawasakama kila tunapowafuata, jamani mjisajili, inaonekana sisi tunawasakama.
Nataka niseme hata mimi tulipo hivi tunajiita tiba asili mbadala, lakini hapa hapa sura hizi tunazotazamanana wengine ni waharibifu. Mimi linanikera sana hilo.
Jeshi la polisi mkoani Njombe limekutana na waganga wa tiba asili baada ya kuwapo kwa matukio mbalimbali ya mauaji mkoani hapa yanayoashiria uwepo wa ramli chonganishi miongoni mwao ambao si waadilifu. Kutoka mkoani Njombe, Kayuni TV, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.